Nyerere baba yetu tunakufahamu, ni we ulianzisha chama chetu TANU. Nyerere.
Sasa.
Mdogo wangu mwenyewe kaka yule pale.
Yule ndo alikuwa unasema ndo yule mdogo wako?
Yule pale alivaa nguo ya njano.
Wewe mbona mfanani sasa yule mweusi?
Nimeshakwambia yule pale jamani.
Ngoja nije nikaongee naye.
Najinenepea, nina shida gani? Madada ananipenda ananijali.
Bwana, habari yako? Naona unapata ukakasi na kigugumizi kujibu salamu yangu. Kama ulikuwa unifahamu, mimi naitwa Maneno. Nasikia umegoma kabisa kutoka hapa kwa dada yako. Dume zima na misuti suti jua lote hili unao bado naishi kwa dada yako.
Wewe umejuaje kama nakaa kwa dada hapa? Aliyekuambia hapa naishi kwa dada yangu? Unafuatilia maisha yangu wewe eti. Alafu kwa nini umevaa msalaba mwekundu? Umetokea wapi wewe?
Nataka
Unaniingilia mambo yangu mimi?
na kuingilia mambo yako na kueleza ukweli. Wewe, mimi natokea katika familia ya uumeni kwa wanaume. Huyo mume wa dada yako wewe ndo kakaangu mimi, na hivi leo nimetia timu tunalala wote kitanda kimoja.
We, chunga kinywa hicho. Unaitwa Maneno. Sasa hapo utakutana na sumu. Ulale kitanda kimoja na nani? Wewe ukalala kitanda kimoja na mimi. Umenikuta hapa nyumbani. Nipo hapa muda mrefu. Zilikuja ngome kama wewe hapa, waliondoka wameniacha. Ukalala na nani, ukashare na nani kitanda? Umesema najiita Maneno, mimi ndio sumu. Utaangamia hapa ndani. Unataka kunichezea mimi. Ukaingiliaje? Umetoka ulikotoka, usalimia hata vizuri, unaanza kunihoji juu ya maswali ya kuishi hapa.
Hivi ngoja nikuulize kitu.
Umuulize nani?
Umo kwenye kichwa chako wewe kuna akili au kuna matope? Umeshindwa kwenda kupambana huko utafute hela za uhalali. Unakuja tumejibwetesha. Fungua visikizo unapoongea na mimi, umevaa masuti suti. Mbona watu tuko furu upepo hapa?
Umekuja kutafuta nani wewe? Ugomvi eti? Ndio maana umevaa hii msalaba mwekundu kwa sababu unaumwa.
Ni maradhi tu ya kawaida mshenzi wewe unaumwa.
Ndio ulete vurugu. Nitakutandika, mimi nitakunyuka.
Umutandike nani?
Muulize kakako.
Utandike mtu wa ndugu wa uumeni mwanamkeni wewe. Wewe unatakiwa uniheshimu mimi. Sisi tumeoa kwenu wewe. Na nasikia unakula kinoma wewe. Sasa mimi usifikiri nimekuja hapa bure bure. Nimechaguliwa na familia nzima, ukoo mzima, kwa manenda kakomeshe hiyo tabia. Huwezi ukawa wewe eti umekaa tu kama limwinyi, unatoka tu nje, unavaa jezi za mpira na suti, unapunga tu upepo, ukiingia ndani unakula.
Maneno.
Shut up you kidole, weka chin down. Usisikio wewe. Unatoa wapi jeuri kuongea na mtu kama mimi? This is a fix. Na imani wewe hata shule hujasoma mshenzi wewe. Unataka kuzungumza na mimi maswala kijinga jinga. Yaani mimi nakuelekeza utaratibu ambao unatakiwa ufanyike hapa nyumbani kwenye hii nyumba unayoiangalia kwa macho. Unajua tulivyohangaikia. Watu sisi tumetumwa mchanga, tumetumwa kokoto, tumetumwa kila kitu. Alafu sasa hivi unakuja unakaa mnalalaga saa ngapi?
Unayemuuliza hivyo nani? Maneno. Nimekusikia muda mrefu. Unataka kunipanda kichwani hapa nyumba. Umefika leo unanifokea kama mtoto wako mimi. Wewe ndio wakunihoji mimi nitaondoka lini hapa? Hapa nipo mpaka 2028. Nipate hela ninunue kiwanja, nikifanikiwa kujenga ndo niondoke. Unayemuhoji wewe umekuja juzi tu unamuhoji hapa ni nani? Maneno. Unajifanya umechanganyikiwa. Unaniletee mimi wenda wazimu.
Wewe kuwa na adabu wewe, usifanye kama unaongea na mtu, wewe unaongea na mtu mwenye akili zake.
Pata kushinda hapa.
Kiumeni ujue. Sisi ujue hamna maziwa humu ndani ujue.
Shemeji, kaka.
Wewe dada.
Naam.
Poleni.
We dada ngoja kwanza. Huyu ni nani huyu?
Huyu ni shemeji.
Shemeji mtu ametoka.
Ni ndugu yake na mume wangu.
Ah. Ndio haya nilikwambiaga dada. Huyu mwanaume ana nini? Haya, umeenda kuleta matatizo mengine. Ndio wadogo zake familia hii ndio hivi. Watoto wafuatage akili za kina baba mdogo. Ndio baba mdogo yuko hivi. Amekuja na limsalaba leku. Ananiuliza mimi hapa nitaondoka lini? Wewe umemwambia hapa niko mpaka lini? Siondoki mimi hapa dada, nimemwambia. Kama hii nyumba itawashinda mtaniacha hata hapa hapa. Mimi siondoki hapa. Nirudi wapi mimi? Nikatesekage na baridi. Hapa mimi siondoki. Hilo muhakikishie huyu mimi dada, mimi sitoki hapa.
Mbona nimewaacha dakika chache tu jamani? Mimi najua mnafahamiana lakini mbona kama mnagombana?
Ananitaka kunipanda kichwani, anataka kunipanda kichwani. Anaongelea mambo ya hapa nyumba. Ananiuliza, anasema leo atalala na mimi huyu huyu. Anaongea kwa mada.
Ni kweli mtalala wote. Yaani huyu hapa ni naniliu ndugu yake na mume wangu, alafu pia ni mgonjwa. Ukiwa unaongea naye ongea naye kwa taratibu.
Amekuja hapa kwa sababu anaumwa. Unaiona hii? Umeiona hii?
Soketi. Si soketi.
Ehe. Sasa hii ukija ukiizima na yeye anapoteza fahamu ya mwili mzima, anabaki kaganda tu.
Dada, kwa hiyo ni mgonjwa.
Ni mgonjwa, yani hapa unavyoona ukizima hapa anapoteza nguvu zote za mwili, anabaki kaganda tu. Kwa hiyo huyu afya yake sio nzuri.
Kwa hiyo ukiminya hapa hivi.
Kaka utaua.
Aya, kumbe niligonjwa. Nitalikomesha kwenye usingizi. Mwache tulale naye.
Msifanyane hivyo bwana.
Mwache nitamuonesha na mzima saa 2 nitaniamsha kesho yake saa 3 asubuhi wakati tumekunywa chai. Unacheza na mimi kumbe una udhaifu. Eti wewe.
Unaona hata kumzima nani? Unaona lilipo lichokozi. Kwanza nimefika hapa hivi, huyu ni tabia gani huyu? Ana hofu ya Mungu kweli huyu? Huyu atakuwa tabia zake ni za kuangalia angalia mipira tu na kufanya chochote.
Ni kuliponyeza lina kelele.
Sasa nimekuja hapa mara kwanza kaniambia eti nina sura sijui imekaaje kaaje. Akaja hapa amenitukana matusi kibao mpaka matusi ya nguoni. Umeona hata kuleta mazoea fulani hivi nini kama ndio uelewe hivyo.
Basi maneno, he, amna yameisha na wewe.
Anakaa eti anakaa na
Maneno.
Kaka utaua.
Ungeliacha dada.
Twende ukale.
Wala hata mazoea, fanya mazoea yote sio lete mazoea na moyo wangu wewe. Unajua namuua humu ndani. Wewe, pumbavu marehemu mkubwa.
Wewe.